Nilichokizungumza jana kwamba Marekani inachowafanyia hawa watu ambao wanaenda kwa ajili ya makombe la dunia, wachezaji, official pamoja na mashabiki, sio kitu cha kawaida. Jana kuna video inasambaa mitandaoni, ukiona jinsi timu ya Senegal ikifanyiwa upekuzi wakati ikiingia Marekani. It's like a terrorist, ni kama vile kikundi fulani cha wahalifu kinafanyiwa ukaguzi kwa ajili ya kuingia sehemu fulani. Listen guys, iko hivi. Mimi siwalaumu Marekani kwa hiki ambacho nakiona. Ninacholaumu ni FIFA. FIFA ni lazima iandae mazingira mazuri kwa ajili ya official, wachezaji pamoja na mashabiki wanapoandaa mashindano sehemu fulani. Nikisema kwamba Marekani ili kombe la dunia sasa hivi ni kama lipo kwa ajili ya nikisema kwamba ili kombe la dunia linaangalia mazingira ya pesa, nielewe. Marekani haijaweka mazingira mazuri kabisa ya ili kombe la dunia. Mpira ni kitu ambacho sisi mashabiki kinatupa furaha kuliko furaha nyingine nyingi. Unajua Marekani wana underestimate football. Wao wana mpira wao unaitwa soka. Hii football kwao wanaichukua ni kitu cha kawaida tu. Hawaileti hivi ambavyo tunaileti sisi Afrika, bara la Ulaya na kwingine. Bara la Amerika hii football kwao is something, kitu fulani cha kawaida, na ndio maana hata hii wanachukulia kama is nothing. Just imagine these our superstars wanaenda kuwakilisha nchi yao, unawakagua like as if unakagua majambazi fulani ambao wameingia sehemu fulani bila kufuata utaratibu. Man, hii video imenisikitisha sana. Nimejiuliza kama hawa ni wachezaji wanakaguliwa hivi, vipi kuhusu wale mashabiki 200,000 na ambao hawakuruhusiwa kuingia Marekani, walikuwa wanakaguliwa vipi? Kiukweli I'm nobody, lakini mimi kiukweli sitoacha kuliongelea hili swala. Mimi ni mtu ambaye napenda mpira. Wewe pia unapenda mpira. We love football. Football is our life. Maisha yetu 80%, 60%, 50% ni football. Maybe 80% ya tunachokifikiria si ni football. Football. Kitu tunachokipenda nikiona kinakuwa kinafanywa hivi nakuwa naumia sana. Nimeshuhudia makombe la dunia kama manne sasa hivi au matano kwa umri wangu, lakini sijawahi kuona kombe la dunia likiwa katika level hii ya udhalilishaji. Mimi naita ni udhalilishaji. Kulikuwa kuna sababu ya kuweka tu njia nzuri, mifumo mizuri ya kuwafanya watu wakawa feel friendly. Hii Marekani na sio kila mmoja anapenda kuishi Marekani. Kwani usipoishi Marekani inakuwaje? Kwani Marekani kuna nini ambacho mimi ni lazima yani tuweke ulinzi huu? Kiukweli hiki sio kitu kizuri kwenye football. Football ni mchezo ambao unakutanisha watu wengi sana, wakiwa stranger wanaondoka wakiwa marafiki. Football ndo mchezo pekee ambao una mashabiki wengi duniani, una wafuatiliaji wengi duniani kuliko mchezo wote ule. Football ndo mchezo ambao unatengeneza masuperstar wengi duniani kuliko mchezo wote ule. Inabidi respect kwenye football iwepo. Kiukweli kabisa kinachoendelea Marekani, kama ni mtu wa mpira, kama ni mtu wa football, kinaumiza sana, kinasikitisha sana. Pale ambapo unaona your superstar Sadio Mane is superstar, is African superstar, worldwide superstar, anakaguliwa like ambit fulani, bandit fulani, anataka kwenda kufanya ujambazi sehemu fulani. That's so disgrace. Disgrace. Why? This is not normal, guys. Stop making it look like normal. It's not normal. Kama unaona normal kwako, akili yako haioni vizuri. It's not normal. This is football. Mpira ni lazima ifike sehemu uue mpira, iwe ni sehemu ya fani, furaha. Juzi unaona jinsi ambavyo huyu Huyu referee alivyokuwa treated. Leo unakuja kuona huyu hao mashabiki hao wamekuwa treated hivi. Leo unakuja kuona timu imefanyiwa hivi. Hebu niambie, how do you feel about this? Yako wewe unaonaje hichi kinachoendelea Marekani? Je, are you excited kwenye kombe la dunia?